Zaidi ya waumini 150 wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKKM wamekosa mahala pa kufanyia ibada mara baada ya kanisa lao kufungwa kwa amri ya mahakama, ambapo kiwanja namba 30 lilipojengwa kanisa hilo kuwa kwenye mgogoro kati ya familia na aliyenunua eneo hilo Philemon Mollel maarufu kama Monaban. Kanisa hilo lililopo eneo la Ngulelo jijini Arusha, waumini wa kanisa hilo wameiomba serikali na uongozi wa mahakama kufungua kanisa hilo ili waweze kuendelea na ibada kwa kile walicholalamikia kuwa haki haijatendeka.
Margaret Ayubu ni muumini wa kanisa hili la KKKM. Kwa ujumla, taarifa hii tumepokea kwa masikitiko makubwa kwamba kwa sasa hatuna pa kusali, na sisi tunaiomba tu vyombo vya habari, tukimwomba na mama yetu Mama Samia Suluhu pamoja na mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda waweze kutusaidia ili tuweze kupata mahali pa kusali tukiwa na uhuru, tukiwa na amani pia na furaha. Kwa sasa tuko kwenye wakati mgumu kwa kweli, yani tuko kwenye wakati mgumu kwa kweli. Tunaomba sana, yani sana, haswa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo asikie kilio chetu sisi waumini wa kanisa la KKKM kwamba saa hizi tunataabika, tunateseka pamoja na watoto wetu hawana pa kusali. Kama saa hizi tunasali mahali eneo hili ni la wazi, wakati wa mvua ni shida, waumini wengine wanashindwa kuja kusali, wanakwaya wengine wanashindwa kuja kwenye mazoezi kwa sababu hawana mahali pa kusali. Tunachoomba sana sana kwa mkuu wetu wa mkoa haweze kuingilia jambo hili kati ili tuweze kupata pa kusali tukiwa na uhuru. Hicho ndo tunachoomba. Mama yetu pia akaendelee kutuonekania, yani kwa haraka na mapema akaonekane akitutetea sisi wa kanisa la KKKM, maana labda tunaonekana ni wanyonge na ndio maana tumeshindwa kusikilizwa hata huko mahakamani. Tunamuomba sana mama atusikilize, akawe mtetezi wetu ili aweze kutusaidia tupate pakusali. Tunahitaji mahali pakusali kwa sababu tunaambiwa kwamba Tanzania yetu ni nchi ya amani na uhuru, na sisi pale tuliona ni sehemu yetu salama ya kwenda kuliinua jina la Bwana na kulibariki. Hicho ndo tunachomuomba mama yetu akaonekane akitutetea mama. Hicho ndo tunachoomba.
Noela Mrema ni muumini wa KKKM Ngulelo. Mimi ni msharika wa hapa, na siku hiyo nilipopata taarifa kuwa kuna jambo limetokea, nilifika kule kwenye tukio na nikakuta mara ya kwanza. Sikuamini kwa sababu nilijua bado kuna jambo linaendelea mbele yetu. Juzi tukapigiwa simu na muumini wenzangu, nikiwa kiongozi wake na mama, akaambia Mama Queen, mbona pale pamezungushwa tena bati mpaka mlango, tutaingia wapi kanisani tukafanya usafi? Nikamwambia yote tumwachie Mungu na Mungu atafanya. Sasa tulichokuwa tunaomba kwa mheshimiwa wetu wa mkoa Paul Makonda atusikilize. Waumini tunateseka, wangeturuhusu sisi tuendelee na ibada, lingekuwa jambo la heri. Tuko na watoto wengi sana kanisani kwetu, tuko watu wazima, tunasali hadharani hapa, yani tunaumia. Tulikuwa tunamuomba mheshimiwa wa mkoa asikilize kilio chetu.
Nao wachungaji na wainjilisti wamedai kuwa wameshangazwa kunyima vitabu vya kufanyia ibada na vyombo vya mziki ambavyo havihusiki kwenye mgogoro huo wa ardhi.
Kwa jina naitwa Heaven Wilness Tete, ni shemasi wa parokia hii ya kwetu hapa Ngulelo. Tulikuwa tunaomba angalau ule mheshimiwa hakimu aweze kutusikiliza ili tuweze kupata angalau haki ya msingi kuonekana ibada angalau iendelee. Juzi kuna ibada ya harusi itakiwa ifungwe pale na kuna kitabu kile cha serikali kile cha ndoa. Tuliomba hata tufungulie pale ndani, imeshindikana kabisa. Wamevunja ile milango, wameweka makufuli yao. Tukaomba wale maskari watufungulie angalau tupate angalau kile kitabu tukaandikishe ndoa hiyo, ikafungwe hiyo ndoa, lakini imeshindikana kabisa. Kuna hata vyombo vya muziki viko kule ndani, tumeomba hata tupate viti, imeshindikana kabisa. Ni jambo ambalo linatusikitisha. Kwa hiyo tunamuomba kwa kuwa mkuu wetu wa mkoa aliyeletwa hapa ni mwadilifu na ni mchapakazi, atusaidie jambo hili liweze kwenda vizuri. Hali kadhalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, najua ni sikivu anatusikia kupitia vyombo hivi vya habari, atusaidie.
Emmanuel Mollel wa kanisa la KKKM, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki.
Tuna masikitiko makubwa kwa siku ya leo kwamba mazingira mnayoona hapa kwamba tumeabudu leo nyumbani kwa Baba Askofu baada ya tukio ambalo hatujajua bado matokeo yake, kwa jinsi ambavyo tumeona matokeo ya mahakama waliofanya execution ambazo zimeendana na order decree ya mahakama iliyotolewa tarehe 12 katika Mahakama Kuu ya Arusha mbele ya msajili wa Mahakama Kuu. Kwa kweli hiyo imetuathiri kama waumini wachungaji wa kanisa hili kwamba leo waumini wetu wamesali kwa shida kwa jinsi ambavyo tumeona mazingira yaliyotendeka katika mahakama kwamba hatujatendewa haki kama waumini ambao tulipaswa kusikilizwa pia katika hilo eneo la kuabudu kwa uhuru. Lakini jambo la msingi ambalo tunafikiri kuzungumza na waandishi wa habari katika siku hii, kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu ambaye kwa kweli tangu alipoingia madarakani amekuwa akihubiri haki katika vyombo mbalimbali vya hapa nchini, na vyombo hivi leo tunashukuru kwamba mmekuja ili tuweze kutoa ya kwetu moyoni na sauti hii iweze kufika kwa rais, ifike kwa waziri wa katiba na sheria na hata kwa jaji mkuu na viongozi wengine wa mkoa wa Arusha kwamba kitendo ambacho tumefanyiwa, tunajaribu kutafakari katika kitabu cha Mithali 14:34 kwamba haki huinua taifa bali dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa ajili hii tunaiomba serikali kuu mbele ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamwomba rais wa katiba na sheria kuweza kutafsiri sheria, kwa sababu kweli katika maeneo mengi ambayo tunaona yanapima sheria ni kwa niaba ya Mungu, na hili ni agizo la Mungu kuweka vyombo vya sheria kama mahakama. Ukienda mahakamani utakuta mizani ya kupima haki, lakini tarehe 12 tulifika mbele ya msajili na kutaka kuwasikiliza wakili yoyote wa mshindi wa tuzo, lakini alibezi upande mmoja kusikiliza mawakili wale wa upande wa shinda tuzo, na hii imeleta madhara makubwa. Kwa hiyo tunapozungumza kama wachungaji waumini wa kanisa hili la Kilutheri Afrika Mashariki, tunazungumza kupaza sauti yetu ili kitendo ambacho kimefanyika cha kutokuwasikiliza mawakili wetu ili tupate uhuru wa kuabudu ni kitendo cha kikatili ambacho si tunapelekea kwa lugha ya kisheria, na wanasheria wasomi wanajua kwamba hii tungeita null and void, imeleta ubatili mtupu ambayo hata sasa mnaona usumbufu uliotuletea. Kwa hiyo hii tunapasa sauti na tunamwomba waziri wa katiba na sheria kwanza tafsiri sheria, kwa sababu kwa maana hiyo tunaona kwamba hatuna tena makimbilio. Tutakimbilia wapi kama hatuwezi kusikilizwa? Na sasa changamoto ni kama mnavyoona kwamba kwanza eneo hili ni la wazi, na wakati huo huo hatuna mahali pa kuabudu. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati na jaji mkuu wa Tanzania haweze kuona hili kwamba eneo la kanisa halihitaji kufungwa kwa sababu ni eneo la kuabudu. Tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna kesi ambayo imefunguliwa mahakamani na uamuzi umetolewa, lakini wakati wa maombi ya kukaza hukumu ilikuwa ni haki pia ya upande wa pili washindwa tuzo kutoa nao opinion au objection yao kwa ajili ya kupinga, kwa sababu tuna haki ya kusikilizwa, na kama tungepewa haki ya kusikilizwa leo kusingetokea haya. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali itachukua hatua mapema kutusaidia na kufungua eneo la ibada ili watu waendelee kuabudu.
Mgogoro wa eneo hilo lenye kanisa, sheli ya mafuta, supermarket na uwekezaji mwingine umedumu kwa muda wa miaka kadhaa, na hapa askofu na mwanzilishi wa kanisa hilo anaeleza kiini cha mgogoro huo.
Mimi kwa jina naitwa Askofu Dr. Philemon Vanai Mollel, ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Ninaomba sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wetu mpenda haki, Ni rais mwadilifu, ni rais ambaye tumempata kipindi ambacho tunamhitaji mno. Lakini ombi la pili liende kwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, lakini pia na msajili wa mahakama Tanzania. Ndugu zangu, mimi nimekuwa na vituo vya mafuta ambavyo kituo cha pale kwa Ngulelo nimenunua eneo kwa familia ya Titus Aaron Mollel, na nimenunua kwa msimamizi wa mirathi ambaye jina lake alikuwa anaitwa Jimmy Titus Mollel. Na viwanja vile, eneo lile lina viwanja vinne. Kiwanja cha kwanza nilinunua ambacho ni kiwanja namba 29, nimenunua kwa shilingi milioni 85, ambaye mkataba wake ni huu hapa, lakini title ambazo amenipa ni hizi hapa, title yake ni hii hapa. Lakini kiwanja cha pili ni kiwanja namba 30 ambacho nimenunua shilingi milioni 85, hii hapa, mkataba wake ni huu na title yake pia ni hii. Lakini kiwanja cha tatu ni namba 31 ambaye nimenunua milioni 95, ambaye mkataba wake ni huu na title yake ni hii, na sahihi zote zipo na fedha zote nimewalipa. Kiwanja cha mwisho ni namba 32, hii hapa, mkataba wake ni huu na title yake ni hii. Kwa hiyo vitu vyote nimenunua na tumeandikiana kwa mwanasheria, na makubaliano yetu ilikuwa kwamba kwa kuwa mali hii ilikuwa ni ya marehemu na anayeuza ni msimamizi wa mirathi, achukue jukumu la kubadilisha kutoka jina la baba yake lije jina lake, alafu na mimi nibadilishe kutoka jina lake lije jina langu. Kwa hiyo katika process za kubadilisha tumechelewa, kwa sababu kubadilisha ni process. Na tulipomaliza kununua nikapiga fence eneo lote, lakini nikachimba maji. Nilipochimba maji nikajenga petrol station ambayo ina matengi matano, kila tengi linachukua lita 27,000. Lakini pia nikajenga jengo la utawala pale, lakini pia kuna car wash, kuna supermarket, kuna ATM ya benki, kuna sehemu ya kutengeneza pancha. Lakini zaidi ya yote tukaweka sehemu ya kumwabudu Mungu kule juu, tukajenga kanisa pale na ofisi, sehemu ya kumwabudu Mungu. Tukaendelea wakati huo wote kuanzia 2009 mpaka 2017 mwezi wa 9. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye amewahi kusema eneo la kwake au lina ugomvi au nimepewa kizuizi chochote cha kusema usijenge kwa sababu eneo hili ni la fulani. Hakukuwa na matatizo miaka 9 yote. Kwa hiyo tuliendelea kufanya biashara vizuri bila matatizo. Lakini 2017 mwezi wa 11 alitokea kijana mmoja ambaye mzee Titus alikuwa na wake wawili ambaye anaitwa Aaron Titus Mollel, akaenda kunishtaki pale Kimandolu, baraza la kata, kwamba mimi nimenunua mali ya familia bila ushirikishwaji. Nikamwambia mimi sijanunua mali ya familia bila ushirikishwaji kwa sababu zina title, na nilichofanya nimefuata taratibu pale baraza, kwa sababu wanalifahamu pale na wanaifahamu eneo lile. Wakawauliza, je, mlikuwa wapi? Mlikuwa mmesafiri? Mlikuwa nje ya nchi wakati anajenga na amejenga mchana? Mbona hamkwenda kumsumbua? Mbona leo mnakuja baada ya kuona vitu vyote vimekuwa tayari? Kwa hiyo nikapewa, wakatoa ruling kwamba eneo ni la kwangu, niendelee na kazi zangu, hawa wanasumbuliwa na njaa.
Lakini wakaondoka wakaenda High Court. Tulipokwenda High Court, tukaenda High Court, tukaenda na documents, tulikuwa chini ya Jaji Mzuna pale akitusikiliza na akatusikiliza. Bahati nzuri aliyeniuzia ambaye msimamizi wa mirathi akaja akatoa ushahidi kwamba ni mimi nimeuza. Na nilichoshangaa wakati ule Jaji Mzuna anamuuliza unachosema unakijua, mi naandika? Akamwambia ndio, ni mimi nimeuza namba 29, nikapokea hela milioni 85, nikauza namba 30 nikapokea 85, namba 31 nikapokea 95, nikauza namba 32 nikapokea milioni 95. Kamwambia tena naandika, akamwambia ndio andika. Pia kama umeuza, kwa nini sasa mnamsumbua? Akamwambia kwamba kwa kweli mi nimeuza na nimewashirikisha tu wenzangu, lakini hawa ndio wananisumbua, hawataki tumalize haya mambo. Baadaye tulipomaliza ushahidi, ruling ikatoka. Ruling ilipotoka, kilichonishangaza, maana nilizungumza kabisa kwamba nimewekeza zaidi ya 2.5 billion na milioni 360 ya ununuzi wa kiwanja. Kwenye ruling haikutoka kwenye pleading ile kwamba msimamizi wa mirathi aliyeniuzia ametoa ushahidi, ukaondolewa pale. Lakini pia uwekezaji niliouweka haukusoma kwenye judgment, kwa hiyo iliondolewa. Kwa hiyo kuna vitu vinavyofanyika ambavyo kwa kweli niombe tu msajili wa mahakama ajaribu kufuatilia mambo kama haya. Lakini pia baada ya ruling ile tukaomba kukata rufaa siku 30, siku 12 tu, yule kijana akaenda kuvamia pale, tukapiga kelele, vyombo vya usalama vikaja, tukaenda tena kwa Jaji Mzuna, na Jaji Mzuna akawaambia kabisa baada ya vurugu kwamba kwani nyie hamjui kwamba mliuza? Si unajua ndugu yako ameuza hii eneo, mmeuza kwa huyu bwana na ameonyesha nia ya kukata rufaa. Kwa hiyo sio mimi nitakwenda kusikiliza rufaa, na sio lazima muwe washindi, kwa sababu hiki kitu mnakijua. Mimi nimefuata tu taratibu, lakini hiki kitu mmeshakiuza. Kwa hiyo msikanyage tena pale mpaka rufaa itakapotoka. Tukamaliza pale, nikaendelea kufanya biashara zangu. Rufaa pia ilipotoka, ikatoka rufaa kama vile vile Mzuna alivyoandika kwamba kwa kuwa hatujabadilisha jina, mali inakuwa ya familia ya Titus. Lakini tulichoshangaa, okay, kama basi ardhi ni mali ya kwao, fedha nilizolipa kwa nini wasinirudishie? Investment niliyoweka kwa nini wasinipe compensation? Mali ambayo nimewekeza mimi, nimejenga mimi nikiwa na haki zote, hilo hawajazungumza. Lakini baada ya ruling kutoka, tukaja mahakama High Court hapa kwa ajili ya utekelezaji wa ile judgment. Wenzetu wakaomba wafanye eviction, yaani ukazaji hukumu. Tulipoona hivyo, na sisi tukaomba, tukaandika objection kupinga ile ukazaji hukumu. Tukapeleka documents kwa msajili, tukalipia, tukawapa wenzetu. Tulipokwenda tarehe 4, alikuwepo msajili mmoja anaitwa Lukuna. Lukuna akapokea documents, lakini akatuambia njooni kesho tarehe 5 saa 5 ili niwape ruling kwamba mmekubaliwa objection yenu au hamjakubaliwa. Tulipokwenda tarehe 5 pale hakutusikiliza wala hakuisikiliza, yaani ametufunga midomo tusizungumze. Sema sisi ninachotaka kufanya ninawapa siku 7 muondoke wenyewe, alafu mlete ripoti tarehe 12. Cha kushangaza ambayo imetumiza, tarehe 8 bila kukutana wakatoa order, yaani kumteua court broker bila kutujulisha, akaenda kubadikiza Wakaenda kubandikiza hiyo documents pale petrol station. Lakini sio hiyo tu, akawarubuni wale vijana wafanyakazi wangu kwamba kuanzia leo hamtakiwi kuwepo hapa, akawaondoa pale. Nikapigiwa simu kwamba huyu bwana amebandikiza makaratasi usiku saa 2. Waliponiambia nikamwambia msiondoke, asubuhi nitakuja. Kumbe amewarubuni kwamba mkitoka baada ya muda haya mambo kuisha, nitakuja kuwapa miezi 4 kukaa bure. Kwa hiyo wale wakadanganywa wakaondoka, lakini kanisani kuna watu walinzi wangu bado wakabaki pale. Tukaenda pale, nikaambiwa kwamba leo ndiye anaenda kukabidhiwa mshinda tuzo eneo tarehe 8 kabla ya tarehe 12. Tukaenda pale. Tulipoenda pale nikaona kuna uvunjifu wa amani unaweza kutokea. Nikamwomba wakili wangu, tukaenda, nikaomba maaskari kutoka kituo cha polisi, tukaenda pale tukawaeleza. Bahati nzuri kwa sababu wale maaskari nimewaelewa, akasema haya mnayoyafanya si sawa, kwa sababu sheria inazungumza kwamba kama mnataka kumuevict mtu mpeni, lazima court broker awape 14 days notice, lakini hilo halijafanyika. Tukaondoka tukaenda kumkuta jaji mmoja, nani, msajili mmoja, mama anaitwa Mshomba. Tulipomueleza hayo akasema kwa kweli hapa kuna changamoto, umepewa notice? Nikamwambia sijapewa, kwa sababu mimi nasubiri tarehe 12 tuje hapa. Akampigia simu huyu court broker akamwambia, wewe umeendaje kutoa watu? Akasema sijawaondoa, mimi nilikwenda tu kuwaambia kuna eviction inayotaka kufanyika hapa. Akaidanganya mahakama, akamdanganya msajili. Na mimi nikamwambia msajili, kinachofanyika hapa, kuna kitu kinachofanyika ambacho si sawa. Msajili akawaambia sasa tufuate procedure, tukutane tarehe 12 hapa. Kaenda na mawakili wangu, tukaenda vizuri pale. Alichofanya, aliongea na wakili wa upande wa pili ambaye anaitwa Moses Mauna. Sema sisi tulikuja kufuata utekelezaji wa mahakama, je, umefanyika? Yule msajili akampa court broker. Court broker akaidanganya mahakama kumwambia mimi mheshimiwa, baada ya kwenda kuweka ile documents pale ambayo imeniteua kuwa kama dalali, nimekwenda pale nikaiweka, lakini pia nikawajulisha wale watu kwamba kuna eviction inayofanyika, nikaondoka. Kwa hiyo mheshimiwa, nilichofanya, hawa watu wameondoka kihalali na sisi hatujaondoka kihalali, tuko pale kwa sababu tayari tulishamweleza kwamba tumeshafanya review na tumeshailipia. Lakini cha kushangaza yule msajili alichokisema, mimi nafuata maelekezo kutoka juu, hamruhusiwi kufungua midomo, hamruhusiwi kuongea, mimi ninachotaka kusema. Akamwagiza yule court broker, ondoka hapa, nenda kawakabidhi washinda tuzo eneo. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatujaenda, tumewaacha wameenda pale, wamepiga mabati. Kwa hiyo nilichokuwa naomba serikali yetu ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mahakama pia, jaji mkuu na msajili wa mahakama wetu, ambao najua mahakama ni sehemu ya haki, tunakwenda kutaka haki, kudai haki pale, lakini pia ni sehemu ambayo mwanadamu au mtu yeyote anaruhusiwa kuongea. Lakini cha kushangaza imekuwa kama tumeua, ni murder case. Hatujaongea, tumetoka pale tumeduaa. Sasa hivi pale pamefungwa, watu jana ilikuwa na ibada, hakuna mahali ambapo watu wameenda. Kwa hiyo imefanyika vitu ambavyo vya aibu, lakini pia ni kunichafua. Bado hali tu ipo hivyo hivyo ya kunichafua, kusema kwamba mimi ni trespasser. Mimi sio trespasser, mimi ni mnunuzi mzuri tu, nalikuwa na nia njema kama mwekezaji. Kama wawekezaji watafanywa hivi, Bila kuwasikiliza tutajenga taifa la namna gani? Kwa sababu nikawaita, kasema nipaze sauti, kwa sababu ninyi ndio vyombo, ninyi ndio mishipa ambayo naweza kuhabarisha wananchi kwamba haya yanayofanyika ya niliyotendewa mimi kama mti mbichi na miti mikavu. Mimi ni askofu, mimi ni mdau wa amani. Ndio sababu mimi nimesema sifanyi chochote, tapaza sauti. Ninajua katika nchi yetu kuna watenda haki. Tenda haki namba 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tenda haki namba 2 ni Jaji Mkuu wa Tanzania. Ninaomba hili jambo alifuatilie vizuri, kwa sababu limetuumiza, lakini pia jamii ya watu 200 wanaosali pale hawana mahali pa kusali, wamefungiwa kwa watu tu ambao wamediriki kufanya namna walichofanya na kufanya yale ambayo ukiangalia hata zile documents haziko vizuri. Bahati nzuri ile mzee Titus alikuwa ni mtu wa rafiki yangu, kila mtu amempa eneo lake, kila mtu. Kwa hiyo kila mtoto ana eneo lake. Ili eneo lilikuwa limeuzwa kwanza kwa mtu mmoja anaitwa Cosset. Mama akaenda naye kushtaki, kwa hiyo wakamrudishia Cosset pesa. Kwa hiyo ili eneo lilikuwa mikononi mwa mama mke mkubwa. Kwa hiyo ile familia ya pili haihusiki, sababu mzee alishagawa kila kitu. Kwa hii sehemu mama alipokuwa mgonjwa, maana nilienda kumuona, tulikuwa tunasali pamoja pale Kimandolu, nikamwambia kuna hii biashara inafanyika mama, unajua? Akaniambia ndio, hii nimemkabidhi Jimmy mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo chochote anachofanya Jimmy ni haki. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu Kimasai ni kwamba baba anapokufa anamwachia usimamizi wa mirathi yule kijana wa kwanza. Kwa hiyo mama naye akamwachia kijana wa kwanza. Na bahati nzuri Titus alishagawanya mali zake zote. Mama mdogo aliwapa za kwake na vijana wawili akawapa sehemu yao. Kwa hiyo huyu mama sasa chokochoko akamtafuta mtoto wake aje kuwashtaki kwamba imeuzwa mali bila kushirikishwa. Kwa hiyo picha ilikuwa ya namna hiyo. Nimejitahidi sana kuona namna gani ya kuzungumza na familia, na tulikaa na familia na tukatengeneza settlement hii hapa ambayo familia nzima ilisaini, na katika familia nzima kusaini tukakubaliana, kwa sababu aliyeniuzia alisema anafahamu moyo wangu kwamba nendeni mkamuone atuongezee hela fulani. Tukakubaliana, tukaandika settlement, baba yake mdogo akasaini, mke wa marehemu akasaini, mtoto wa marehemu akasaini, dada zake wakasaini, katibu wa boma akasaini. Na huyu Baraka huyu William akachukua milioni 27 hizi hapa, sai zake hizi ambazo amechukua hizi hapa. Kwa hiyo tumeshatengeneza settlement kama familia, tumalize hili jambo kinyumbani, lakini huyu bwana amekataa. Sijawahi kuona sehemu yoyote kanisa inaweza kufungwa, na ni sehemu ambayo ni ya kwangu halali kabisa, lakini kwa sababu ya fitina na chuki zilizoko na mambo mengine ndivyo yalivyo. Kwa kuwa nimesikia tetezi kwamba wanataka kuuza hiyo eneo, nitoe tu onyo kwa wasije wakanunua eneo hilo, bado lina mgogoro, na kesi haijaisha. Kwa hiyo wasije wakaingia kwenye matatizo, sababu kuna bwana mmoja ambaye ndiye alikuwa na facilitate kuwapa fedha na alikuwa anakuja mahakamani. Wakili mmoja wa kampuni moja, sipendi kuitaja, alikuwa anakuja mahakamani. Kwa hiyo ndiye wanataka kumuuzia. Kwa hiyo niseme tu kwamba asije akanunua eneo hilo, kwa sababu eneo hilo lina matatizo.